Good morning, my students. Good morning, my students. Jana kuna client wangu mmoja kutoka Kenya. Katika kuweza kuongea naye akaniambia, "Dokta, nimefanikiwa kuweza kuacha wanga aina zote ambazo nasema ni mbaya. Nimefanikiwa kuacha aina zote za wanga, lakini still bado napata ugumu katika kuweza kupunguza uzito wangu. Uzito wangu uko pale pale." Okay? Katika ishu ya kuweza kupunguza uzito ni watu wengi sana wamekuwa wakistruggle kwenye hili, lakini pia kuna factors ambazo zinaweza zikampelekea mtu akashindwa kuweza kupunguza uzito, na ndio maana ni muhimu sana utafute maarifa, utafute ushauri, utafute wataalamu wa kuweza kukuguide kwa hatua kwa hatua. Cha kwanza kuna level of stress ambayo mhusika anaweza akawa nayo pasipo yeye mwenyewe kujua, na asipolifahamu hilo anaweza akajikuta anapata wakati mgumu wa kuweza kupunguza uzito. Hiyo ni one of the thing. Lakini pia kingine, kuachana na stress ni muda anaokwenda kula chakula, gap ya muda wa kula chakula kutoka mlo mmoja kwenda mlo mwingine unatumika kiasi gani. Na namba tatu ni katika upande wa matumizi sahihi ya mboga za majani, matumizi sahihi ya mboga za majani. So ukiangalia both sides hapa, hizi zote zinapishana kwa namna yake, na ndio maana ni vizuri sana uweze kupata mtu wa kuweza kuguide. Watu wengi hatutumii mboga za majani, lakini pia kiwango cha majani ambacho cha mboga za majani ambazo kinachotakiwa kiweze kutumika ni kikubwa sana. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kumfanya mtu akashindwa kuweza kupunguza uzito vizuri, ina depend na aina ya kazi anayofanya. Mtu anayekaa ofisini ana namna yake, namna ambavyo anatakiwa aweze kuendesha maisha yake. Anapokuwa ametoka kazini afanye nini? Unatoka kazini unaingia kwenye gari, unatoka kazini unaingia kwenye bajaji, unaingia kwenye pikipiki, whatever. Alafu pia ukiwa kazini umekaa muda wote kwenye kiti, umekaa muda wote kwenye sofa, whatever. So huwezi uka expect kuweza kupungua uzito kwa namna hiyo. That's why ni vizuri sana kuweza kupata ushauri kutoka kwa wataalamu ama kwa mtaalamu husika ambaye atakaye kuweza kuguide step by step na utaanza kuona matokeo. Lakini pia kingine, swala kuweza kupungua is a process. Unaweza ukaacha wanga zote ukapata wanga nzuri, lakini pia ukachelewa kuweza kupata matokeo. It's a process, sio kitu ambacho kinaweza ikaja overnight. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Takia asubuhi njema na Mungu akubariki.